Kutukusanyisha siku ya leo. Jina lako litukuzwe sana, kwa sababu hili ndilo ambalo umelikusudia katika saa hii na majira haya. Asante kwa sababu lile ambalo umeamua na lile ambalo umeamuru kulifanya duniani hakuna awezaye kuzuia. Tunakushukuru sana katika yote, na jina lako litukuzwe kwa sababu ni wewe. Tunatamani kusema neno hili, njoo, kwa sababu ni wewe. Asante kwa sababu utaanza nasi na kumaliza nasi katika jina la Yesu. Amen. Ninafahamu kwamba tumekusanyika hapa mataifa tofauti tofauti kwa sababu ya kuweza kumsindikiza mtumishi wa Mungu mahali popote ambapo ametuacha. Nafahamu kwamba kabisa unaweza ukaniuliza swali kwamba mbona namuita mtumishi wa Mungu wakati bado ulikuwa ni mtoto mdogo. Siku moja nilikuwa najiuliza swali moja, nikafikiri kwamba neno mtumishi ni mpaka uvae joo, mpaka uwe na sifa ya kuwa maskofu, lakini kumbe neno mtumishi wa Mungu ni yeyote ambaye ameishi katika Kristo maisha yake yote mpaka kufa. Amina. Kumbe hawa, wakati mwingine nilikuwa najiuliza swali moja kwenye maisha yangu kwamba hawa watoto wadogo wataenda kufanya kazi gani mbinguni? Nikawa najiuliza maswali hayo, nikafikiri kwamba labda hawa sehemu yao ni nyingine tofauti na wale ambao wanamtumikia Mungu kwa muda mrefu. Lakini kumbe nikaja kupata siku moja majibu ambao Roho Mtakatifu ananiambia hata watoto wadogo wana sehemu yao katika ufalme wa Mungu. Amina. Na hawa wanafanyika malaika. Sikiliza, hicho tunachokiona ni kile ambacho kimetoka katika mavumbi na kinarudi kwenye mavumbi. Lakini mtu halisi ameondoka punde tu pale ambapo tulipotangaziwa kwamba mtoto amefanyaje, amefariki. Kwa hiyo tukaja tu tukapata taarifa mtoto amefariki, lakini mtoto halisi aliondoka mapema sana. Na saa hiyo hakuna ambaye angemzuia, hata kama mama yake angekuwepo, hata kama rais angekuwepo. Haleluya. Hakuna ambaye angemzuia kwa sababu ni saa. Na hata kama wangemzuia, wangezuia mwili, wasingezuia nafsi yake. Okay. Nifungue na wewe kitu kimoja ambacho kitakusaidia kwenye kitabu cha Joshua. Kwenye kitabu cha Joshua. Joshua sura yake ya 24 mstari wa 15. Niseme tu kwa dakika chache hapa, maana tumeambiwa tuna dakika chache za kuwa hapa. Joshua sura yake ya 24 mstari wake wa 15. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Ni Daudi ambaye amesema maneno haya. Amefika mahali amewapa watu uchaguzi wa kuamua kumtumikia Mungu au miungu. Sikiliza, usifikiri kwamba kuna mtu atakulazimisha mtumikie Mungu kwa kukupiga bakora, haipo. Wala usifikiri kwamba maamuzi ya kuchagua kumtumikia Mungu utaona mpaka wachungaji wanakuja kwako wanakwambia usipotoka hapa leo tutakupiga fimbo mpaka tutakupitia serikali. Hakuna kitu cha namna hiyo. Maisha ya kumtumikia Mungu ni utashi wa mtu binafsi. Na usipoamua kumtumikia Mungu ikiwa bado unaishi, usifikiri kwamba una nafasi nyingine ya kuweza kuchagua. Wakati nipo nyumbani, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu aliweza kunifunulia, kitu cha ajabu sana. Unajua kwa nini watakatifu wengi wanakufa alafu wenye dhambi wanaishi? Nilijiuliza hilo swali, kwamba walio katika Kristo unasikia fulani amekufa, alafu ukisikia sifa zake alikuwa mtu mzuri kabisa, fulani fulani amekufaje? Kumbe watu wazuri hawaishi kabisa. Hata mimi hilo swali lilikuwa ndani yangu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini nikaja kupata mbona watu wabaya wale ambao wanatenda dhambi wanaishi sana kuliko wale wenye sifa nzuri. Lakini kumbe nikaja kupata majibu, Roho Mtakatifu akanifunulia kwamba sababu kubwa ya Mungu kutaka watakatifu waondoke ni kwamba saa yao imewadia. Ngoja nikwambie, kama saa yangu mimi ninayesema na wewe hapa ikiwadia kwamba muda wako umewadia wa wewe kutoka duniani, ninaweza nikamaliza hapa na hapa hapa nikafariki. Si swala kwamba baadaye nitaenda kazini, ni swala kwamba kazi niliyokuwa nikitoa duniani imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi tulivyo hapa, kila mmoja ana wajibu wake, kwa sababu kama tungeuliza hata mama mtoto leo, kama tungemuuliza mama, hivi tariki za leo ulijua kwamba mtoto wako atatuacha? Ungesema hapana, nilikuwa sijui, nilikuwa labda kazini, nilikuwa sijui tu, nashangaa mtoto wako. Sikiliza mpendwa, maisha haya tunayoyaona ni fumbo. Ni fumbo, ukubali ukatae, ni fumbo ambalo liko kwenye pazia ambalo kesho yake haujui kuna nini. Hii ninakwambia ukweli. Na watu wengi wana desturi ya kusema tumehubiriwa sana, tumeshazoea ni wale. Sikiliza, kila neno la Mungu unalolisikia kwenye maisha yako, maadamu unajua Mungu yupo na dhambi ipo, unajua kufanya uchaguzi maadamu unaishi. Si swala unatuona wengine hatuna akili, si swala kanisa unaona kwamba ni sehemu ya kupoteza muda. Lakini ninachotaka nikwambie, neno lolote unalolisikia la Mungu lenye uzima, sikio lako ni shahidi siku moja, ili kwamba usije ukasema sikusikia. Unisikilize vizuri. Kwa nini unaishi sana? Kwa sababu neema yake yatosha utubu. Hiyo tu ndo sababu ya Mungu. Usifikiri kwamba umemaliza dunia, kwamba fashion yako, kwamba ndo umemiliki dunia kiasi kwamba hakuna mtu mwingine awezaye kukuzunguka au kukupata hoja yoyote, kushirikisha jambo. Unaona kwamba wewe tu ndo wewe kwenye dunia. Neema ya Kristo inatuleta katika kutubu ili tukaingie katika pendo la Yesu Kristo. Na hili neno ambalo unalosikia leo, kesho, maana watu wana desturi ya kusema kwamba tumezoea tu, tumehubiriwa, tumeishi. Okay. Lakini nasema hivi, saa utakapolala kama huyu, alafu mwingine anasema tumekuja kwenye msiba. Hivyo unafikiri naye tunaposema hapa hili neno ni kwa sababu yake? Ni kwa ajili yangu na wewe. Imagine kama angekuwa ni wewe. Okay, swali nyingine ni hili, mwenye akili anijibu. Baada ya hapa nani anayefuata? Anayejua kwamba kutoka huyu ni mimi. Okay, apandishe kidole juu. Si tuna akili? Tujibu kwamba mimi ninaamini kutoka hapa ni mimi. Ni nani atakayepandisha kidole juu? Lakini kila mmoja ana matumaini kwamba ataishi. Na wengine tukiulizana hivi, mama una ndoto gani kwenye maisha? Akwambia nina future ya kujenga vitu vingi, nimejenga Kongo, nimejenga sehemu fulani, sasa hivi nina gari. Una mipango ya kutosha. Hata huyu mtoto kuna mipango alikuwa nayo, lakini leo iko wapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ajenda ya kwanza kwenye maisha yako ambayo leo nataka nikuambie, si swala una madola. Wako wenye madola kukuzidi, lakini bado wako na Mungu. Wako watu wenye mipango ambayo ni ya kutisha, ukiambia unasema lakini bado ananyenyekea kwenye uvuli wa Mungu. Kwa nini? Huyo mtu siye mjinga, anajua pamoja na mali zake zote bado haijatosha kama hajakuwa na Yesu. Haijatosha. Si swala wako mzuri, wako waliokuwa wazuri zaidi yako. Maisha ni kizazi na kizazi. Unajua wakati mwingine ni lazima ufike mahali ujionee huruma, hivi kama angekuwa ni mimi au saa yangu ikisha nitakuwa wapi? Hilo ndio swali la kujiuliza. Hakuna atakayeishi milele, wala usifikiri kuna urafiki kati ya dhambi na mwanadamu. Sikiliza, panya asili yake, wakati sisi tumetoka Afrika, siku moja nimeliwa na panya kwenye kisigino, alafu nimeamka nimejikuta nimeliwa na panya. Hasa nikajikuta mbona ghafla tu nyama zimetoka. Nikajiuliza huyu panya amenikula saa ngapi? Kumbe asili ya panya anapokula ana asili ya kula taratibu, alafu nakupuliza. Ukitaka kutikisa kidogo mguu unakuta anasogea hapo. Kwa nini? Kwa sababu unapostuka kabla hajakukula atakuwa amefeli mission. Sikiliza, dhambi kazi yake kubwa Ni kutokugundua kusudi la wewe kumjua Mungu ni nani kwenye maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo anakufunga fikra za wewe kuona kwamba Marekani, dunia, dola tunamaliza. Lakini neema ya kujua kwamba baada ya hapa hizi dola nilizo nazo zitaisha na kuna maisha mengine. Sikiliza, Biblia inasema baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Kwa hiyo uchaguzi wa maisha yako ya baadaye ni wewe, sio mchungaji, ni wewe. Kwa hiyo usipofanya uchaguzi leo, usifikiri kuna mtu atakufanya na uchaguzi, hakuna, ni wewe mwenyewe. Kwa Daudi anasema chagueni hivi leo. Kwa si swala la kwamba nimechagua kumtumikia Mungu, ni wewe mwenyewe. Maandiko yanasema mtakatifu nazidi kuwa mtakatifu na mtenda dhambi hadi kutenda dhambi. Kuna watu wanasema labda ati shetani ndio ameleta mabaya. Asikudanganye mtu. Aliyeleta mema na mabaya ni nani? Ni Mungu. Sasa amekupa uchaguzi, chagua hivi leo kwamba kama ikifikia na mimi saa hii, hakuna mchungaji atakayekutetea kwamba baba wa mbinguni, wewe alikuwa ni mshirika wangu, wewe alikuwa anahubiri, unaonaje kwanza ungempa angalau pasenti angalau tu. Hata mchungaji hana nafasi ya kunitetea. Biblia inasema kila mtu atahukumiwa sawa sawa na nini? Na matendo yake. Fanya uchaguzi. Wanafikiri kuishi kwamba ni nini? Kuishi ni fumbo. Sinaweza nikatoka hapa tuenda mlaloni nikagonga na gari nikakufa. Si cha ajabu, si swala mke wangu ananipenda, si swala baba yangu nina watoto. Swala ni kwamba maisha yako yakoje. Jione huruma. Hakuna kutubu baada ya kufa. Ili swali mbona tujiulize? Tumefika huku tumeona kwamba maisha yote tumemaliza. Hapana. Tufanye uchaguzi maadamu bado neema ipo. Na neema ya Yesu haikutuleta kufanya dhambi. Neema ya Kristo imetuleta tuingie katika pendo la Yesu, ili kwamba hata tukifa tunaamini tutaurithi ufalme. Tunaamini tukifa tukilala kama hivi, si swala umenilia, si swala ukunilia, si swala ulikuwa unanipenda, swala kwamba nimekufa katika Kristo, nina matumaini ya kuipenya mbingu, maana maisha yangu pamoja na dola nilimkabidhi Bwana wa mbinguni. Haleluya. Sasa usipofanya uchaguzi sijui utaenda wapi baadaye. Bwana akubariki sana. Amen. Funika macho yako tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako. Biblia yangu inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Yesu tusaidie. Baba wa mbinguni tusaidie. Daudi amesema ya kwamba basi chagueni hivi leo kuwa ni nani mtakayemtumikia, kuwa ni Mungu au ni miungu ya Waamori. Lakini akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yesu tusaidie katika safari hii ya dunia tulionayo. Shetani anatudanganya, shetani anatufunga fikra tusigundue kusudi la msalaba na kwa nini umekuja duniani. Yesu mwana wa Mungu, hatujui baada ya hapa ni nani atakayeondoka. Yesu tusaidie siku moja tukamaliza safari salama pamoja na wapendwa. Sio wao, shetani anawafungua. Shetani ndiye anayewafunga, nami ninawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Wakaigeukie injili yako na neema yako ikawe pamoja na watu wote. Tufariji katika wakati huu, Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi ili tukafanye uchaguzi wa kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.